Uzinduzi huu inathibitisha kauli ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba Tanzania tunaweza, tujiamini na tupige kazi. Kila siku rais wetu anasema hii kitu. Leo waziri wa kilimo na mifugo na uvuvi wa Uganda amethibitisha kwamba yani kama sisi East Africa tunaweza kujenga vitu vya aina hii, maanake East Africa itasonga mbele. Na hakuna sehemu ambako vitu vyote vimejikita pale. Hii Songoro Marine Transport, na labda mtu anaweza kujiuliza mkuu wa mkoa kaja kufanya nini? Katika utaratibu wa kawaida hawa wangeweza kuja hapa wakasaini na Songoro Marine wakaondoka, lakini Songoro Marine ni kampuni ya kizawa ambayo iko Mwanza, na wakati mwingine tuna kausingizi kidogo, vitu kama hivi tumezoea kuviona Dar es Salaam tu. Sasa hii inatoa message kwamba hata kwa wawekezaji wengine Mwanza kuna mazingira muafaka ya kufanya operations za kimataifa. Umeme wa kutosha upo, maji yapo, miundombinu ipo, na faida inatengeneza biashara. Na hii ni heavy industry, hii sio light industry. Anakwenda Songoro Marine ni kwenye level ya juu kabisa ya teknolojia. Hata utaalamu unaotumika sasa ni tofauti. Vyombo vinavyojengwa hapa vina viwango vya kimataifa na vinazingatia vigezo vya kiusalama vya kimataifa. Sasa ni jambo linafanyika Tanzania na lina jambo linafanyikia Mwanza. Rais wetu kila siku anasema lazima Watanzania, na hata juzi umemsikia rais alipokuwa Zanzibar akizungumzia uwekezaji wa Mzee Bakhresa Azam, alisema wawekezaji wasaidiwe. Na mimi niko hapa kama mwakilishi wake na msimamizi wa serikali kuja kuonyesha hiyo spirit na usimamizi wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima watu kama wakina Songoro na wawekezaji wengine wadogo, wakati na wakubwa. Mtu asije akafikiria nazungumzia swala la wawekezaji wakubwa tu, hata wadogo na wakati. Ofisi ya mkuu wa mkoa na maelekezo tuwapa wakuu wa wilaya na wakurugenzi, lazima. Hata Songoro alianza akiwa mwekezaji mdogo, leo ni mkubwa. Kwa hiyo mimi nasema kwenye uwekezaji lazima tubadilishe mentality, na rais wetu ndio anakotaka twende. Leo hii ni swala la East Africa. Kwa hiyo wenzetu wamekuja na wameona kupata vyombo vya uhakika vya kisasa vinapatikana Tanzania. Umeona tunajenga chelezo ambacho hicho kikubwa kupita vyote kwenye ziwa Victoria, na itachukua muda mrefu sana kwa nchi yoyote ya East Africa, Kenya, Uganda, kufanya kama hiki ambacho Mheshimiwa Magufuli amefanya. Lakini unaona shirika letu la meli Marine Services linafufuliwa. Kwa hiyo unaona serikali inatizama fursa zote hizi kubwa. Sasa wananchi tutumie hii fursa. Serikali inatengeneza vyombo, inatengeneza miundombinu, lakini mkuu wa mkoa hata kaa pale anasafirisha mizigo. Hii ndio role ya serikali, kutengeneza mazingira mazuri ya kunawilisha biashara ambazo zitafanywa na wananchi na watu wengine. Serikali yenyewe itapata kodi na tozo tu, lakini ndio inaweka miundombinu sasa. Sasa hii ndio serikali inachokifanya. Kwa hiyo ukisema kuchukua kutake advantage ya mazingira, ndio hiki unachokiona. Unaona standard gauge Mheshimiwa Rais Magufuli anaileta Mwanza, ataipeleka Kigoma. Maanake watu tujitayarishe sasa. Standard gauge italeta mizigo hapa kwa bei nafuu zaidi, lakini tujitayarishe kuhakikisha kuna mizigo ya kuitoa hapa kuirudisha Dar es Salaam bandarini kwenda nje ya nchi au kupeleka kwenye maeneo mengine ya nchi. Sasa hii ndio changamoto yetu sasa sisi wengine kuona, na sisi kama serikali tunahangaika. Rais anatusukuma, lakini sisi watendaji na viongozi tunahangaika kuelimisha watu wetu.